Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa siku hii. Ni siku ambayo tulikuwa tukisubiria kwa muda mrefu, na tulianza tangu mwaka 2023 kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya wilaya ya Njombe pamoja na ofisi ya ardhi ya mkoa, ambapo ni serikali ambayo iliweza kutuamini na baada ya kuwa tumeshafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe na kufanikisha, lakini pia tuliaminiwa na serikali tukapelekwa eneo la Matembwe, halmashauri ya wilaya ya Njombe, na penyewe tulifanikisha hatua zote za urasimishaji na kufanikisha upatikanaji wa hati miliki zaidi ya 300. Lakini kutokana na kazi yetu nzuri pia serikali iweze kutuamini katika eneo la Mtwango, kata ya Mtwango, katika kijiji cha Lunguya, ambapo tumeweza kufanikisha hatua zote za urasimishaji, ambapo tumefanikiwa kuwafikia wananchi zaidi ya 1800 katika hatua za urasimishaji, na hatimaye leo hii hati miliki zisizopungua 526 zimekuja kugawiwa. Kiukweli tunashukuru serikali kwa kutuamini kama wadau, na sisi kama kampuni tunaendelea kushiriki vizuri na serikali kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali kutekeleza azima yake ya urasimishaji wa kila kipande cha ardhi nchini. Kwa mazingira ambayo tuliyakuta katika eneo la Mtwango yalikuwa ni magumu, lakini kama kampuni kwa kushirikiana na halmashauri na ofisi ya ardhi ya mkoa, ni kweli tumepambana mpaka kufikia mafanikio haya, kwa sababu kwa eneo la Mtwango kuna mazoezi ya urasimishaji si chini ya 10 yalianza tangu mwaka 2018, lakini wananchi hawakufanikiwa kupata matokeo kwa maana kufikia hatua ya hatimiliki. Lakini kutokana na kazi nzuri ya kampuni yetu tulivyoanza kuwashirikisha kupitia mikutano, vikao, kuwafata nyumba kwa nyumba, tunashukuru pia mkurugenzi aliweza kufika katika moja ya vikao vya uhamasishaji vitongoji viwili, lakini pia ofisi ya ardhi ya mkoa walishiriki katika baadhi ya utatuzi wa baadhi ya migogoro. Kwa kweli tunashukuru, hiyo ikawa ina kile kitendo cha kuweza kuwaona viongozi wetu wakubwa kikawa kinaleta imani kwa wananchi. Lakini bado kuna wananchi wengi walikuwa bado hawaamini, japo hatua zote walikuwa wanashirikishwa. Lakini mpaka kufikia hatua hii ya kuandaliwa hati miliki, kiukweli wananchi wengi wameona kwamba kile ambacho walichokuwa wanaambiwa basi ni sahihi na ni kweli. Na kupitia zoezi hili sasa tutoe wito, bado serikali imeendelea kutuamini, naamini tuna miradi mingine ya urasimishaji ambayo tunaendelea nayo katika kata ya Mtwango, hususan maeneo ya kijiji cha Itunduma na kijiji cha Irunda. Kwa tutoe wito kwa wananchi wote katika maeneo hayo wachangamkie fursa ili zoezi lipo na linafanyika, na kupitia kampuni yetu ya DILACO tunalifanya zoezi hili kwa ushirikishaji wa hali ya juu na kwa weledi na kuzingatia maelekezo ya serikali na kumsaidia mwananchi aweze kufikia adhima yake ya kupata hati miliki ndani ya eneo lake.
Majina yangu naitwa Upendo Andreas Mtifu, ni mkazi wa kijiji cha Lunguya. Kwa kweli niwe mkweli, mimi sijapata kwa sababu sijalipia, lakini nina furaha kwa sababu nimeshaangalia wenzangu wanavyopata, najua na mimi nikilipia nitapata. Nina imani hiyo. Ushirikishwaji katika kutambua maeneo ulikuwa vizuri. Mwanzoni ulikuwa kama mgumu, lakini kwa saizi tunaendelea vizuri. Mwitikio uko vizuri. Najiandaa na mimi kulipia ili nipate hati. Kwa wenzangu ambao hawajapata kupitia hili zoezi la leo, walipie ili wapate. Faida ipo kwa sababu ukilipia unakuwa na uhakika wa kuwa hiki ni kipande ni cha kwangu.
Kwa majina naitwa Mesha Kilumuliko Kibiki. Hati nimepata, mimi namshukuru sana Mungu. Zoezi hili kwa siku za nyuma lilikuwa lina changamoto, limewahi anzishwa na uongozi wa nyuma huko likakwama. Kwa hiyo kwa awamu hii tulivyoendelea kushirikishwa, kwanza elimu imetangulia tofauti na awamu ya kwanza, na mikutano zaidi ya ni mingi, tumekutana na mikutano mingi ya elimu. Lakini hivyo mimi kama mnufaika au mwana Lunguya naamini kwamba tumeenda sawa sawa na nimeenda kupata kitu kizuri. Kampuni ya DILACO kwa kweli imetusaidia vizuri kwa sababu imetuongoza kwa kutoa elimu, lakini pia imekuwa na uvumilivu mkubwa tofauti na huko nyuma. Wameendelea kuvumilia na sisi na leo tunashuhudia kukabidhiwa hati, kitu ambacho mimi katika maisha yangu sijawahi kimiliki.
Kwa nilikuwa na hamu sana ili nipate hati hii, na baada ya kupata hati hii moyo wangu umekuwa na amani, na ninajua saa hizi ninaishi ni Mtanzania. Na Sasa hivi tangu nimeanza kumiliki nyumba yangu na miaka 10, leo ndio nimeipata hati. Hii kampuni inaitwa DILACO na ni kampuni nzuri, na kwa kweli imefanyika baraka sana katika mji wetu. Ni kweli wamepata changamoto nyingi kwetu si wananchi, kwa kweli ilikuwa ni jambo geni, lakini kwa kweli imekuwa msaada mkubwa sana, na tunaiomba serikali hii kampuni iweze kupewa hata nafasi nyingine kubwa katika taifa letu.